Sisi binafsi kama Kilombero tukasema hapana, hii tusifuate uzembe huu ucheleweshaji. Sisi tuka divert meli ilikuwa inakwenda peleka sukari wapi, kutumia nguvu zetu, kwa sababu wakubwa kwenye, sioni haya kulisema hilo, wakubwa kwenye hiyo tasnia ya sukari. Tukaweza kuidivert sukari ilikuwa inakwenda sehemu nyingine, tukaileta hapa tani 4500 mwezi Januari.
Ukweli ni kwamba kama hiyo meli ilikuja kweli ilikuwa diverted, na watuonyeshe, kwa sababu hii kampuni ilikuwa ni ya Kilombero, si ndio? Kampuni ya Kilombero walichukua kibali chao tarehe ngapi? Tarehe 4 mwezi wa kwanza. Hiyo meli wanayosema ilikuwa ina tani 4500 ilileta huo mzigo, iko wapi? Kwa sababu ukiangalia meli iliyobeba shehena zilivyoingia ni zile pale. Ilikuja na meli ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Zilikuwa meli tano tofauti, na kiasi cha sukari kilichokuwa kinaingia ni kile pale. Waliingiza tarehe 29 Januari tani ngapi? 200 na ngapi? 265. Wakaja wakaingiza meli nyingine ikaja tarehe 2 Februari, waliingiza tani 1272. Meli ya tatu ilikuwa ni ile Yokohama Star, iliingiza tani 238.5, si ndio? Iliingia tarehe 9 mwezi wa pili 2024. Meli ya nne ilikuwa ni GH Tramontin ambayo iliingiza tani 662.5. Na meli ya mwisho ilikuwa ni ile Lebu ambayo iliingiza tani 662.5. Sasa tunajiuliza hiyo meli ambayo ilikuwa diverted, hiyo sukari ilikwenda wapi?